Shalom, shalom tena batu ya Mungu. Mina kusalimia kwa jina la Yesu Kristo, na siku ya leo niko na ujumbe kwa ajili yako. Nataka utambue thamani ama umuhimu ya maombi katika maisha yako. Acha nikwambie kwamba katika mambo ambayo ni ya thamani katika maisha ya mtu, maombi ni moja wapo katika mambo muhimu. Kila siku, kila kitu, lakini hapana poteza maisha yako ya maombi. Pana sehemu utafika, hapana juu ya akili yako, hapana juu ya elimu yako wala nguvu zako, lakini utafika kwa hiyo sehemu kutokana na maombi ambayo uko nayo. Biblia inasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Biblia inasema kwamba kulikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Kornelio, akatembelewa na Mungu kutokana na maombi na sadaka alizokuwa akizifanya. Katika wakati ambao tunaishi, watumishi wa Mungu wanashindwa kuambia watu kweli, wanashindwa kuambia watu umuhimu wa sadaka katika maisha yao. Lakini nilitaka nikwambie kwamba sadaka ni mojawapo ya mambo makubwa tena ya thamani katika maisha ya Mkristo. Kiroho yote ile inatembeaka na sadaka. Kiroho haitembei bila sadaka. Watu wa ulimwengu wa giza wanaelewa ile mambo. Acha nikwambie kwamba hauwezi ukapata kitu kutoka pasipo kutoa sadaka kwa Mungu wetu. Kama unapenda kufanya vitu vikubwa, unapenda kupata mambo ya kabambi, pana sadaka inakupasa kutoa, pana sacrifice yenye unahitajika kufanya, na ile sacrifice itatuma kwenda viwango vya juu na upate vitu vikubwa. Jambo la pili ni maombi. Na utakapojitoa katika maombi, pana vitu utaona viko natendeka ndani ya maisha yako, mambo makubwa tena ya ajabu. Huyu Kornelio alijitoa ndani ya maombi. Maandiko yanasema kwamba akatembelewa na Mungu. Malaika wa Bwana akamwambia kwamba maombi yako na sala yako zimefika mbinguni. Naongea na mtu mmoja nikimwambia pana vitu Mungu atakupatia ulikuwa haustahili, lakini kutokana na maombi ambayo utakuwa nafanya itaacha Mungu anakupatia yale mambo. Maandiko yanasema kwamba wakati Danieli alipoanza kuomba, Mungu alimjibia. Malaika Gabrieli akamwambia Danieli ya kwamba kabla hata hujaanza kuomba jibu ilikuwa imetolewa. Lakini kwa sababu gani majibu ya Danieli ikakawia? Kwa sababu malaika aliyekuwa namletea majibu, maandiko yanasema kwamba alizuiliwa na pepo za anga. Acha niongee na mtu mmoja. Wakati Danieli alidumu kuomba, alidumu katika maombi, ndipo sasa maombi ambayo ilikuwa anafanya, Mungu akimtazama anaona, mbona Danieli nilishampatia majibu, lakini anadumu ndani ya maombi kwa nini? Hii maombi, hii kitu nilishaijibia. Lakini wakati aliendelea iko naomba, maandiko yanasema kwamba malaika Mikaeli akaenda pigana mahali ambapo Gabrieli alikuwa anapigana, na Danieli akapelekewa majibu. Naongea na mtu mmoja nikimwambia kwamba acha Mungu akupatie nguvu ya kudumu katika maombi. Pana vitu utapata, hapana juu unastahili, lakini utapata kutokana na maombi ambayo uko naifanya. Naongea na mtu mmoja nikimwambia kwamba dumu katika maombi, omba pasipo kuchoka. Kitu ambacho Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuwaambia mfanye ingine mambo, lakini aliwakuta wamelala, akawaambia ombeni pasipo kuchoka ili msiingie majaribuni. Ni kuzingine jaribu tutazishinda, hapana kwa uwezo wetu, lakini tutazishinda kutokana na maombi ambayo tuko nafanya. Naongea na mtu mmoja nikimwambia pana kiwango ulifika na ukajikuta kwamba umebakia pale, hauendelee mbele. Maombi itakusaidia kuendelea mbele. Samsoni katika shida zake akajikuta kukiwango ambacho hana cha kumsaidia, ameshatobolewa macho, ameshanyolewa nywele zake, lakini maandiko yanasema kwamba Samsoni akaomba. Naongea na mtu mmoja nikimwambia kwamba wakati mambo itakushinda, wakati vitu vitakataa, kitakachokusaidia ni maombi yako. Ndio maana dumu katika maombi, omba pasipo kuchoka, na utaona makubwa ambayo Mungu atafanya nawe. Watu wengi walitembelewa na Bwana ni katika maombi.
Watu wengi walitembea viwango vya juu wakati walipotoka ndani ya maombi. Maandiko yanasema kwamba Musa akaingia katika maombi ya mafungo, na baada ya ile maombi akakuja katika mbele ya taifa Israeli, na sura yake imeshabadilishwa, utukufu wa Mungu unang'aa kwake. Naongea na mtu mmoja nikimwambia kwamba pana ingine muonekano watu watakuona nao, hapana na gisi unavyokula ama gisi unavyoishi, lakini itatokana na aina ya maombi unayofanya. Dumu katika maombi, biashara yako, kazi yako, huduma yako itaendelea mbele wakati utajitoa katika maombi. Yesu alikuwa Mungu, lakini alidumu katika kuomba. Omba na utaona mkono wa Mungu, na utaona Mungu anakupeleka mbali. Yakobo akaelewa kwamba kwa nguvu zake mwenyewe hataweza kusimama mbele ya Esau. Maandiko yanasema kwamba mbele aende kusimama mbele ya Esau, akasema kwamba nitaenda kwanza katika maombi.
Yakobo Biblia inasema
Alitambua kwamba kwa nguvu zake mwenyewe hataweza, ndo maana akaenda katika maombi. Maandiko yanasema kwamba mbele asimame mbele ya Esau, akaenda kwanza katika siri, akaomba, iko nalilia Mungu, Mungu ampatie uwezo ya kwenda kusimama mbele ya ndugu yake. Acha nikwambie, pana makosa ulifanya jana, lakini kitakacho kukustahisha na kukufanya kurekebisha, kitakacho kutetea ni maombi ambayo utafanya.
dumu katika
Maombi, na utaona kile ambacho Mungu atafanya. Yakobo alidumu ndani ya maombi na Mungu akamsaidia na Mungu akamtetea. Nilitaka tu nikwambia kwamba omba pasipo kuchoka. Maombi ina sehemu kubwa katika maisha yako. Pana vitu vikubwa utafikia, pana sehemu kubwa utasimama, pana sehemu kubwa utaingia, hapana kutokana na akili yako, lakini aina ya maombi ambayo uko naomba. Na mimi nakuombea jioni ya leo, mahali ambapo uko, acha neema ya Bwana ikuwe pamoja nao. Mungu akupatie nguvu ya kudumu katika maombi. Haijalishi ni mambo gani uko unapitia, haijalishi ni shida gani uko unakutana nazo, lakini mimi nakuombea Mungu akupatie uwezo ya kudumu katika maombi. Maana pana ingine vita hutoweza kwa nguvu zako, lakini maombi itakusaidia. Na kuombea hivi katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe na Bwana. Usikose kuingia YouTube, like, comment na kusubscribe. Andika Phaniel Timothy na utapata mafundisho zetu. Ubarikiwe na Mungu.